Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwenye pazote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Paula pamoja na Rayvanny. Paula bana ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Rayvanny. Alikuwa akiongea akijaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo vipo kwa Rayvanny. Yeye anadai kwamba Rayvanny kwanza ni mtu ambaye ni don't care, yani mtu ambaye hajali ile hisia ya mpenzi wake. Yani yeye yupo, kwa mfano anakwambia anaweza kawa yupo na Paula lakini akaenda kutoka na mwanamke mwingine tena hata kwenye red carpet. Kwa mfano kipindi kile ambacho Rayvanny anaweza kuonekana yupo na Fedha Case, kipindi hicho yupo na Fedha Case, Paula alikuwepo naye, lakini pia alikuwa na Faima. Maanake Rayvanny alikuwa na wote wawili, Paula pamoja na Faima, lakini Rayvanny akamchukua Fedha Case na akaenda naye kwenye red carpet. Kwa hicho kitendo Paula kilimuuma kweli kweli. Lakini pia anadai kwamba kipindi kile ambacho Rayvanny anamfuata, anaenda kumapproach, aliweza kumwambia kwamba mimi bana, kwa sasa sina mwanamke yeyote, mimi niko single. Na Paula akawa amekubali, anasema kwamba light kama angeniambia kwamba niko na Faima lakini nakutaka wewe, yeye asingekubali kabisa. Lakini waliendelea hivyo, waliendelea wakiwa pamoja, manake Paula na Rayvanny, lakini Rayvanny pia akiwa na Faima wakati mmoja. Sasa Paula anakwambia kikweli yule sio mwanaume, ni mwanaume ambaye anapatikana kwa kila mwanamke. Anakuwa yupo na mimi, mara yuko na Faima, mara yuko na Fedha Case, mara yuko hivi. Kwa hicho kitu kwake kikweli kilikuwa kinamboa, na sio kwamba kwa kweli yule si mwanaume wa kujivunia kwamba ni mwanaume wangu huyu. Kwa hiyo sasa hivi Faima Paula anakwambia asije akashangaa au tusije kashangaa sisi, asivyo inajulikana yupo na Faima, lakini baada ya siku ngapi tutamuona yupo kwa mwanamke mwingine tena, kwa sababu ni mtu ambaye hajali hisia za mwanamke mwingine. Yeye anachokiona yeye ni kubadilisha wanawake, ndio fashion kubwa sana. Lakini anaongeza kusema kwamba yule si mwanaume, si mwanaume kabisa, na ni mtu ambaye anajiangalia yeye tu, furaha yake ni kutumia alafu na baadaye na kuondoka zake hivyo. Umeona, anajuta kabisa kuwa naye, anajuta, anajuta.
Mimi nikaamua niwe naye. Angenifuata yani kuniambia labda niko na Faima afu nataka kuwa na wewe, hapo yani nisingekubali, ningekataa. Lakini as long as aliniambia ni hana mtu, ndio maana mimi nikamkubalia. Alafu mimi sikujua kama he's available kwa kila ni mwanamke anayemtaka, yani yeye ni sawa tu. Nilichogundua he's available for everyone. Alikuwa kwa Faima akaja kwangu, mara akaonekana yuko na fedha, sasa hivi tena karudi tena kwa Faima. Kwa hiyo yani msishangae tena yuko na mtu mwingine. Yani yeye kila mtu twende. Cha msingi yeye ni kiki ya trend, yani hivyo. Mimi ninachoona ni kama ananikomoa tu. Yani post zake zenyewe yani zinaonyesha kama mtu amepanic. Kwa sababu mimi yani ndo nimemblock. Kwa hiyo naona yeye ndo anahangaika, anatapatapa yani. Mara post hiki, mara hiki. Yani ukikaa ukiangalia sio mwanamume yani ukasema yani this is mine. Kwa sababu yani hajali hisia za mtu. Yeye anaweza tu akaamka asubuhi, akaenda labda red carpet na fedha, akafanya hivi, yani hajali.
Lakini pia anaongeza kusema kwamba sasa hivi hizo kauli ambazo Rayvanny anakuwa anazitoa kwenda kwa mwanadada Paula, wala hazimuumizi Paula, kwa sababu Paula anakuambia yeye ameshamblock Rayvanny, ya Rayvanny ndio yupo anateseka kwa ajili ya Paula, lakini yeye Paula kama Paula wala hana stress kabisa, wala hawazi kwa chochote, kwa sababu tayari yeye ndo alifanya maamuzi ya kumwacha na akaamua kumblock kila sehemu, na sasa hivi Rayvanny ndo anateseka, anaweweseka kuweza kumpata mshikaji, lakini mshikaji ndo hivyo bado anatamani huenda angekuwa nao wote. Ila ndo time imesha, tunasema kwamba time out, muda umeshakwisha. Rayvanny atulie kabisa, apambane na hali yake nyingine huko. Hizo ilikuwa ni maneno ya kwake Paula akijaribu kuelezea mawili matatu kwamba Rayvanny bana ni mwanaume ambaye yuko available kwa kila mwanamke. Kila mwanamke Rayvanny anayemtaka basi anapambana kumpata. Lakini yeye anakwambia ameshaamua kumwacha na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Wasa kwamba mimi sikujua kama Rayvanny ni available kwa kila mwanamke, Paula huyo amesema. Wasa kwa hiyo Rayvanny na usta wake alikuambia hana mtu ukakubali. Kweli binti ni betri lililovimba. Wanawake ni mabetri yaliyovimba. Wewe Rayvanny jinsi alivyo na jina kubwa, halafu akwambia kwamba sina mwanamke na wewe ukakubali kabisa. Una akili kweli? Wasa kwamba tena betri lililovimba tena linatoa na maji limekaribia kupasuka.
Huyu anasema kwamba limechajiwa alafu kwa kobe mwisho wa siku likavimba. Kiukweli umenichekesha sana, okay. Huyu anasema kwamba nilichoelewa ni kwamba alimbloko, lakini kila alichokuwa anapost Rayvanny yeye anakiona. Wanasema kwamba umemblock bado unaona anachoposti kwa kuumiza, ongea ukweli, ongea ueleweke. Sasa ndo nini sasa dada, ukiachwa achika. Nani alikwambia Marioo ana mwanamke mmoja? Huyu Marioo mwenyewe anakudanganya tu. Kama unaamini kwamba wasanii wana wanawake wana mwanamke mmoja, basi utakuwa umepotea. Kama unapendwa pendwa kwa wakati huu, lakini time ikifika utaachwa tu kama ambavyo Marioo kama Rayvanny alivyokuacha. Marioo sio kumwamini na yeye pia ukahisi umepata mwanaume. Wasema kama hajawahi kukukuta kama hajawahi kukukuta kama alivyomkuta Paula. Mwanaume wa design kama Rayvanny lazima utamuona ni mdangaji tu, ni malaya, mtoto wa kike. Wasema sasa Rayvanny na yeye nani wa kila mtu? Wasema kwamba wakati yeye she's not available to everyone, lakini Rayvanny he is available to everyone. Sema acha makasiriko, alivyoambiwa mwanaume huwa ni wa mtu mmoja ni nani? Kwa wapi kwanza? Ulionaga wapi? Kwa hiyo wewe ulitegemea kabisa Rayvanny atakuwa na mwanamke mmoja, sio? Familia hii ni wagonjwa, sijui na sisi wanatudanganya kama wajinga. Kwani Rayvanny alikuwa mume wako mpaka asikudanganyi? Wasema sasa mbona wewe ulikuwa na Rayvanny na ukawa unatoka na Konde Boy? Acheni ujinga. Kwa hiyo kumbe issue alikuwa haingii, okay. Wasema wewe ungejua na Faima na mtoto angekukataa pale pale. Sema njaa ilikufanya uende kwa Rayvanny kwa sababu ulijua kabisa Rayvanny amezaa na Faima. Alafu eti unasema kwamba anakwambia mimi sina mwanamke kwa sasa hivi, wakati ana mwanamke ambaye kazaa naye. Ujui muda wote walikuwa wanaweza kurudiana. Wasema kuongelea ex ni kwamba bado anampenda huyu Paula, anajichetua tu sana. Yani baby mamas ni ngumu kuachwa. Yani umeenda kusoma huko nje, but ni kama ulikuwa umeenda umeweka mawe kwa akili, haukuelewa chochote, hata kusoma tabia zao tu. Aibu jamani. Tena Vanny Boy ndiye usiseme, hata angekuja na jeshi zima la zimamoto usingemwamini, kwa sababu huyu tabia zake ni za hovyo sana. Wasa kwamba usiseme hata ungekuja na jeshi zima. Wasa kwamba sasa mbona hujanipa credit mkuu? Wasema Paula asikupenda wewe na mamako. Wasa kwamba nyie huyu dada kumbe alikuwa hivyo. Wasa kwamba jamani Paula umenichekesha sana. Kwa hiyo kila unayemuona na Rayvanny basi ni mtu wake. Mbona hata hao una Wasa kwamba jamani mimi labda sijaelewa sasa hapo ndio nini? Hadithi hii inatufundisha nini kwamba Vanny Boy kwa kila mtu, mbona sie hatujafatwa? Mbona hata historia chafu za wanawake wengine hatupo nao, lakini ni wewe peke yako. Wewe ndio unajulikana ni tabia mbaya. Wasa kwamba du hasa akakublock alafu tena unaona posti zake ndo nini? Yaani kusema ukweli ni kwamba bado unampenda huyu mwanaume na unatamani kuwa naye muda wote, wala usitufanye sisi ni matahira, tunajua kila kitu. Wasa kwamba ndo nini sana anachokizungumza huyu binti, mbona kama vile haeleweki, anajikanyaga kanyaga na maelezo yake yasiyotosheleza. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo kuhakikisha kabisa kutani on notification. Kila unakopostia uone kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.